Kwa kuuaga mwezi huno wa mfungo 9 Jumada al-Akhir na kuukaribisha kuukongowea mwezi wa Rajab kwa tukio tukufu lililopatikana ndani yake. Malengo ya tukio hilo ni kuondoshewa Bwana Mtume Muhammad huzni katika yaliyompata. Mwenyezi Mungu awapatie faraja ndugu zetu, aondoshee huzni walizonazo, kwa sababu tukio la Isra na Mi'raj ni tukio ambalo sababu yake ya msingi ni Bwana Mtume Muhammad kupumbazwa, kuliwazwa, kuondoshewa huzni iliyojaa katika moyo wake kwa kuondokewa na mke wake Asaida Khadija binti Khuwailid na ammi yake mtetezi Abu Talib. Hizi zilikuwa ni nguzo mbili zilizokuwa zikimtetea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Asayida Khadija binti Khuwailid la tahtaju ila ta'rif, hahitaji introduction kwa kila Muislamu. Ni mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad, alikuwa ni mke kwa Bwana Mtume Muhammad wakati Mtume ahitaji mke, na alikuwa ni mama kwa Bwana Mtume Muhammad wakati Bwana Mtume Muhammad akihitaji mama kumlea. Alikuwa ni ukhti yake Bwana Mtume Muhammad wakati Mtume yuko katika situation ya kuhitaji ukhti wa kumpumbaza. Aliyemaliza na kutumia mali yake yote kwa kuutetea Uislamu, aliyemsadikisha Bwana Mtume Muhammad wakati watu walipomkanusha, alipomuunga Bwana Mtume Muhammad wakati watu walipoamua kumkata. Kuondokewa na kipenzi kama huyo, mke mliwazi mpumbazi, ni huzuni moja kubwa sana, hasa iwapo mke mwenyewe ni yule ambaye ukitoka nje ukiingia nyumbani hakuongezei pressure juu ya pressure, la hukuweka juu ya mapaja akakupapasa kichwa na akakufungua mishipa yote iliyofungana wakati watu wamekuudhi nje, kama alivyokuwa akifanyiwa Bwana Mtume Muhammad. Ametoka amepambana na kina Abu Jahali na kina Abu Talib na kina Abu Lahab na wengineo katika aadaul Islam, yuwarudi nyumbani, Sayyida Khadija ambia, wewe la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi kukupoteza nusra. Wewe waunga kizazi, wewe watoa ulichonacho, wewe wasaidia maskini, Mwenyezi Mungu hawezi kukupoteza. Wakati hono hono tukimzungumza Abu Talib ambaye alikuwa ni ammi yake, ndugu yake babake Bwana Mtume Muhammad, akisimama kifua mbele, Makureshi wataka kumfikia Bwana Mtume Muhammad kwa uadui mpaka kutaka kumuua. Jamaa, yani hata akili pia mmekosa nyinyi. Yaani nyinyi munipatie mwana wenu, mtoto wenu ni mlee, mimi niwapatie wangu mwana mkamuue? Haiwezekani. Nguzo hizi mbili zikaondoka katika dunia, akafariki Abu Talib, akafariki Sayyida Khadija, kiasi cha kuwa ule mwaka katika jumla ya miaka iliyompitia Bwana Mtume Muhammad uliitwa title yake Amul Huzni, mwaka wa huzni.